Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana ndani ya Tanga, Issa Mbuzi, naambiwa uliwahi kabisa kufika kwenye jiji hili. Kuna nini she?
Nilikuja kuweka mipango sawa.
Mipango ipi? Mipango yako au mipango ya timu?
Mipango ya timu na wachezaji. Nilikuja kuhakikisha ule ubani ambao nilikuwa nachoma usiku kucha unafanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kila kitu kimekaa sawa, tumeshamaliza. Yaani kwa mazingira yalivyo mpaka sasa Bwana Petro, ni kama tuko nyumbani hivi. Kama tuko nyumbani.
Kama uko nyumbani.
Kama tuko nyumbani.
Bwana Issa, watu wanakubomoa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba maneno unayozungumza na timu inachokionyesha uwanjani ni vitu vile tofauti.
Au sio watu wa mpira. Kwa wale ambao walifuatilia interview zangu kabla ya tamasha letu na kile ambacho nilikizungumza na kilichotokea kwenye mechi yetu dhidi ya Dodoma, nadhani watakuwa wanaelewa nini hasa ambacho mimi wanakizungumza. Mimi waga sileti bra bra Petro. Wakati tuna wachezaji pungufu nilisema kwamba hatuna timu. Wachezaji wetu pungufu wengi wanaumwa, lakini tutapambana kuhakikisha tunafanya vizuri. Mara baada ya dirisha letu kufunguliwa na wachezaji kuingia kwenye mfumo, nilisema pia kwamba sasa tumekamilika na tunamtaka yeyote tucheze naye. Na nikasema ligi tunakwenda kuianza tarehe 17 dhidi ya Dodoma Jiji. Na kweli tulianza ligi. Tuliwapigia mpira mkubwa mno Dodoma, lakini pia tukapata na alama zetu tatu na wao walienjoy na walipoteana. Yaani kwa mara ya kwanza nilimshuhudia Moses Mpunga, msemaji wa Dodoma Jiji, akiyayuka. Si mnazionaga tu kwenye movie kwamba watu wanayayuka. Moses aliyayuka kwa sababu nilikuwa nimekaa naye mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Ile Shomari Layo ikafanya tu pia pia pia. Moses simuoni.
Bwana Moses ana bahati mbaya na Babati mechi ya mwisho alitaka kupigana pale.
Alirusha ngumi juzi kakimbia, ila alirusha ngumi na klipu ninazo na usikatae kwa sababu ushahidi ninao.
Jana kakimbia.
Na juzi pia kakimbia na sijamuona tena mpaka Dodoma wanaondoka nyumbani. Kwa hiyo nilichokisema kabla mchezo ndicho ambacho kilitokea, na nitakachokisema leo Petro, kesho utakiona. Wewe unaniambia nataka niseme kitu gani?
Baada ya mchezo wenu kumalizika, mlishinda, lakini story haikuwa ushindi. Story ilikuwa man of the match.
Yes.
Bwana, yule mtoto kwanza ana umri gani? Lakini pia mmemtoa wapi ile talent?
Uzuri Petro, wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa ligi za vijana na mashindano ya vijana. Juma Abushiri, Junior Chuga ana umri chini ya miaka 17. Anacheza timu ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 17 kupitia ile idara ya TDS. Yule ni kijana ambaye alikuja Fountain Gate akiwa na miaka 11.
11.
11.
Okay.
Kasoma pale, kalelewa pale na sasa tunaanza kuvuna matunda yake. Na alichokionyesha kwenye ile mechi, Petro lazima uelewe, lazima tuweke vitu sawa. Ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ligi kuu. Ilikuwa pia ni mechi yake ya kwanza ya kiushindani wa kweli. Alafu alipewa nafasi kwenye mechi ambayo sisi tuko under pressure.
Kwa pale ndo alicheza kiuoga uoga pale.
Yaani pale alicheza kiuoga uoga. Yaani kuna baadhi ya matukio alikuwa hajayafanya vizuri. Sasa imagine huyu mtu ashakuwa man of the match dhidi ya Dodoma Jiji. Sawa? Kesho saa 1 usiku hali ya hewa ikiwa imetulia, atakuwa ndani ya Mkwakwani.
Hapo anaifahamu vizuri Tanga yule.
Anaifahamu vizuri sana Tanga. Na aliniambia, kaniambia Issa Mbuzi mnanipeleka nyumbani. Unanipeleka nyumbani pande zangu za kutamba. Kwa katuma salamu kwamba wakumkaba hayupo.
Bwana, jina anaitwa nani yule? Kuna jina leo ameandika? Lamine
Anaitwa Yamali wa Chuga.
Yamal.
Yamal wa Chuga. Sio Lamine, Yamal wa Chuga. Aha, Juma Issa Abushiri. Unajua Petro, kwa baada ya miaka mingi sana, hatimaye Tanzania tumepata last born wa taifa, Juma Issa Abushiri. Na nikuhakikishie mechi mbili tatu tu utamwona call up ya national team. Kwa sababu material ya national team hamna.
Timu ya taifa ya kubwa.
Ya kubwa Taifa Stars.
Wapo bwana
Kama nani wewe nitajie? Nani ambaye anamfikia Juma Issa Abushiri?
Chikola, naye anatumia mguu wa kushoto, anacheza kulia.
Ah, kaka. With no disrespect kwa Chikola. Lakini yule kijana amwache. Yaani kama moto umezima moto. Kwa Chuga, moto umezima moto. Na moto wa kuzima moto wa Chuga bado hujaumbwa.
Ukiambiwa kwa namna ulivyoona kwenye ligi ya msimu huu, japo mechi mizunguko mitano ambayo imechezwa mpaka hivi sasa, ukirank top 3 ya mawinga, Junior anaweza akaingia?
Sio anaweza. Yaani ana top 3. Yaani kwa kama kuna top 10 ana top 3. Na inawezekana kwenye top 3 kwenye dakika 90 ambazo amecheza Zile namba zake zikawa ziko juu kuliko wengine ambao wamecheza mechi 3 mechi 4.
Kuliko mawinga wengine.
Nakwambia ni mawinga wangapi amekuwa man of the match kwenye mchezo wa kwanza wa ligi? Hapa manake utaanza da labda mtu fulani.
Sababu Simba alikuwa beki.
Sijui unanielewa sijui. Man of the match wengi ambao wametokea kwenye mechi za hivi karibuni ni viungo washambuliaji, viungo beki washambuliaji. Lakini kwa mara ya kwanza man of the match ni Juma Issa Abushiri, mtoto mwenye umri chini ya miaka 17 tu. Kijana mdogo matili ya Ulaya. Na nikwambie, nikupe siri. Simu zimeshaanza kuingia.
Mechi moja.
Simu zimeshaanza kuingia.
Kutoka wapi?
Kwenye hizo timu zenu hizo, simu zimeshaanza kuingia.
Timu za nani sasa?
Na hii sio mara ya kwanza kwa sababu tushacheza nao pia mechi ya kirafiki moja.
Nakumbuka interview ya mwisho mimi nawe kuzungumza, ulizungumza namna ambavyo Junior alimtesa Shadrack Boka pale KMC na kile kipande nacho, na ukasema Peter, kile alichokionyesha Chuga Watanzania watakuja kukiona.
Naam. Naam. Uzuri risiti unazo, na nilikwambia Shadrack Kiboka alimchukulia kawaida yule bwana mdogo. Sawa, lakini akaja akagundua kwamba ni dogo ambaye ana uwezo kuliko yeye, ana mbio kuliko yeye, mguu wake wa kushoto ni bora kuliko mguu wake yeye. Kwa akaona hapa nitaibika. Akawa kimbii Boka. Juzi kwenye ule mchezo, afu unajua Abdi Banda mjanja, unajua Banda anamjua ule mtoto. Kwa sababu kwenye wakati wake, kwenye ile nafasi alikuwa anacheza Banda namba 4, alikuwa kitikiswa fullback left wa Dodoma. Banda na kama anavizia, anajivuta, hapa nikienda hapa kijana ananiaibisha kwa sababu anamjua vizuri. Kwa hiyo kilichomtokea Boka kitatokea watu wengi sana.
Umesema simu zimeshaanza kuita, hao ikiwemo aliwanyanyasa kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya pale KMC.
Simu zimeanza kuita. Kwa sababu alionyesha tangu hiyo siku baada ya mechi. Yani simu zimeshaanza kuita, elewa hivyo Chuga. Simu za Chuga zimeshaanza kuita, elewa Petro.
Kwa tunaweza tukamuona Simba au Yanga au Azam pengine.
Hatuna mpango huo kiukweli hatuna mpango huo. Kwa sababu tayari kuna interest kubwa kutoka nje ya Tanzania, Ufaransa, Portugal. Hiyo nakwambia kabisa wazi Petro, kuna hizo timu tayari zimeshaonyesha. Na sisi tunachokifanya, ili Chuga akiondoka hapa Fountain Gate, akienda timu nyingine nje ya Tanzania, asiende kwenye majaribio. Yaani anakwenda kucheza direct moja kwa moja. Na ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Lakini hawa wakubwa hawa wa Tanzania hawa, tumeseti condition ambazo ni ngumu kwao. Kwa sababu tunachotaka sisi mtoto akienda basi akacheze moja kwa moja. So aende asubiri, wataua kile kipaji ambacho sisi tumetumia nguvu kubwa, muda na mali kukitengeneza mpaka leo watu wanakiona pale kiko top
Bwana, kwa taarifa za chini chini, nasikia kuna kina Messi wako hapo kwenye timu na kuna wachezaji wengine wengi ambao watu hawakuwaona, labda waliona kwenye mechi ya pale kwa raha siku ya Tanzanite Day. Naambiwa ngoma imetiki.
100%. Na Coastal Union hawana bahati. Kwa nini unajua kwa nini Coastal hawana bahati? Vuta picha ule uwezo wa Chuga. Sawa. Huyu Messi watu walimuona wachache kwenye ile mechi ya kirafiki na TMA. Sasa huyu Messi anatamani sana naye pia kwanza kwenye mechi ijayo ya ligi kuu. Just imagine upande wa kulia una Yamal wa Chuga, Juma Issa Abushiri. Upande wa kushoto una Henry David Messi wa Afrika, mchawi wa boli. Alafu hapa nyuma yao hapa yuko Elie Mokono wa Kaso, Eldinho, mzee wa kuatia matobo. Alafu pale juu kidogo au kwa chini kidogo yuko Ismaili Azizi Kada. Alafu hapa nyuma hapa Laiza anaweza akaamua hapa nani anakwenda kutibua, Kulandana ama Daniel Jolam. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Jonathan Abakuki. Huyo ni kiungo, mechi 50 kacheza msimu uliopita pale kwenye mashindano yote Nigeria. Kafunga mabao 25, assist 11. Huyo ni namba 8.
Wakati Coast wana bahati, wakati Coast hawana bahati, Simba wana bahati. Sababu waliokosa kosa hawa.
Sasa Simba kitu ambacho pia wanatakiwa kifanye ni kumwomba sana Mungu. Na ndio maana narudia tena, hii clip wapelekee. Ligi zinakwenda kwenye break. Tuliwaomba waje kwenye tamasha la Tanzanite. Wakasema ratiba zimebana za kimataifa. Tunakwenda kwenye break ya FIFA mwezi mzima. Kwenye moja ya mechi ambazo wao watacheza kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya kimataifa, sisi tunataka tucheze nao. Watuambie popote, sisi tutawafuata. Kama Dar es Salaam tutakwenda, kama Zanzibar tutakwenda, kama sijui wapi popote. Sisi tunataka tukacheze nao. Kwa sababu sasa hivi sisi tumeshajipata. Wakati wanatufunga zile 3 kwa mbinde tulikuwa tujajipata kabisa.
3 kwa mbinde.
3 kwa mbinde Petro.
Sasa kama timu ambayo aliifunga, timu ambayo imemfunga Dodoma Jiji juzi, wachezaji walioanza kwenye ile mechi na Simba wazidi watano. Sema manake tulikuwa tujajipata na walitukuta sisi tuko dhoofu. Sasa hivi Petro, hata tukicheza nao mechi tano. Hata tukicheza nao mechi tano wataenjoy.
Na hapo Yanga na Azam nao hawana bahati kwa sababu wanakutana nyinyi msha click.
Yaani kwa hii Yanga namna ambavyo inacheza, kwa hivi ambavyo wamecheza juzi na kina Uchizi Uvunga. Kwa sababu ule Vunga kwa Messi anaingia mara 4. Yule Uchizi Vunga kwa Messi anaingia mara 4.
Kwa namna ambavyo wamecheza.
Petro unajua natamani watu ningewaonyesha Messi kwenye interview ili wamuone.
Hujamalizia kwa namna wanavyocheza.
Kwa namna ambavyo anacheza na hii timu yetu ambayo ina Messi inachuga. Watafukuza makocha wengi. With no disrespect. Sawa. Fountain Gate yetu inacheza vizuri sana. Vizuri mno Petro, mno mno. Nikikwambia mno, elewa mno. Kwamba weka hapa twende pale tuondoke. Sisi tunapiga sana huo mpira.
Bwana, mwisho kabisa nataka tuzungumzie kile kitu alichokifanya Mokono kwenye mechi dhidi ya Simba. Yaani kwa sababu kila mechi mkicheza kuna story mnaacha.
Na hiyo sasa hiyo.
Ile clip ilisambaa sana na mpaka hivi sasa hata ligi kuu juzi wameishare kama moja kati ya skills bora.
Yaani kati ya matukio bora tangu msimu huu umeanza ni tukio la Eldinho Wakaso Elie Mokono mtakatifu. Na vile vitu kwake ni vya kawaida. Mokono, vile vitu kwake ni vya kawaida.
Watu walichukua tobo alikaa, watu wanajiuliza mpaka leo ameshainuka.
Sio tobo, kuna mtu mmoja alikuja kama anachukua mali kushoto, mtu kapita kulia. Kashika kichwa, nyinyi hamkumuona vizuri, alishika kichwa yule.
Ilikuwa Kagoma yule.
Alafu Mokono huyo anaondoka. Kwa hiyo ile ni story ambayo inatakiwa ibaki kwenye kumbukumbu za mpira wa Tanzania na Afrika. Kuna rafiki yangu mmoja kwa Kenya alinitumia ile clip. Akaniambia huyu mchezaji sio level ya soka la Tanzania. Hii ni Ulaya material. Nyinyi mmemtoa wapi? Tukamwambia sisi ndo watu ambao kazi yetu ni kuchukua wachezaji ambao nyinyi hamwajui kama ni bora, tunafanya waonekane kuwa ni bora. Ile clip hata ukimpigia Kagoma sasa hivi inawezekana hata usiku waga anashtuka. Na pengine inawezekana ni clip ambayo haipendi kuiona msimu huu tangu umeanza.
Na Kapombe ile tobo.
Pamoja na Kapombe. Na kuna yule mmoja yule kiungo wao yule kulikuwa kuna watu watatu pale walivurugwa pale Petro. Walivurugwa watu watatu papa. Unajua alipiga ile kisidane ile. Naelewa ile ukipiga lazima uvuruge watu watatu wanne. Kwa akapita akaenda zake Elie Wakaso Eldinho Mokono. Na juzi wakati anacheza na Dodoma, yani unajua alitoka kwenye majukumu ya national team. Yani kaingia asubuhi, jioni anapewa mechi. Sasa kesho amekula, ameshiba, kapumzika, alafu Mkwakwani Stadium. Hawana bahati.
Bwana, tuonane kesho boss.
Asante sana Petro.